Waislamu wa zama hizi wanafuata Qur'ani kweli, si ndio? Jazakallahu khair. Bas, barakallahu fik. Jazakallahu khair. Asante. Asante. Bas.
Alhamdulillah.
Allah kubali, kaa ndugu yangu, Allah kubali. Waislamu, shekhe, kuna haja shekhe ajibu au mwenyewe kashamaliza? Kashamaliza. Basi. Sheikh atakujibu eh?
Bismillah.
Ah, Sheikh karibu.
Alhamdulillah. Kwa namshukuru huyu kijana wangu ana hamasa na hamasa ya dini hii nzuri. Lakini mtakiwa yeye ajua na sisi wote Waislamu sio malaika. Malaika hakosei, binadamu sisi tunakosea, tuna upungufu. Imana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita katika jina lake 99 Tawwab, Ghaffar, ile amsamehe dhambi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa siku anaomba msamaha Mungu zaidi ya 100, hadi nyingine zaidi ya 70. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wako wengine wanaghafilika, dunia shetani ipo, lakini hatuwezi kusema Waislamu wote hawafuati Waislamu, hawafuati Qur'ani, sio sahihi. Manake Waislamu wengi wanasali, wanaenda haji na umra kwa maelekezo ya nani? Sio Qur'ani. Sio wanafuata Qur'ani. Lakini mimi nakubali naye kijana wangu, wako watu wengi yani hawafuati Waislamu 100%, wanafanya riba, fitna, zinifu, chuki, sunini ipo ambayo Uislamu amekataza. Lakini pamoja na hivi usimkatishe watu rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimkatishe watu rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Qur'an ikasema hivi, innahu la ya'asu min ruhillahi ila alqawmul kafirun. Sasa watu waogope adhabu ya Mungu na watarejee rehma zake Subhanahu wa Ta'ala. Allah wakati anatoa sifa wa nabii, manabii ametaja jina lao, wasema wakanu yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in, walikuwa wanaomba Mungu kumgoba adhabu yake na kumtarajia rehma zake. Sasa alislamu wal muslim yaishu baina arrahba warraghba. Sawa, watu wengi hawafuati Waislamu sawa, lakini hatuwezi kumwita kafiri. Kama tumbe nasaha, watu sio malaika, sio malaika. Si hivi Sheikh Jamaluddin ametoa kisa ya Al-Qadhi Iyad. Nyinyi mjue Qadhi Iyad nani? Ni alim katika ulama wakubwa Malikia tena. Qadhi Iyad alim ulama al-umma ni kubwa kabisa. Pamoja na hivi alikuwa hivi, Allah kaamba sasa Waislamu takiwa wafuate Uislamu, Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani peke yake haitoshi, baka sunna, sunna mwenyewe peke yake haitoshi, baka kitabu na sunna kama wamefahamu wema wametangulia, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali wa sahaba yote, jinsi amefahamu Qur'ani tumfuate, sio kwa fahamu yako wewe unafuata Qur'ani. Allah anasema man shaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nusli jahannam wa sa'at masir. Takiwa ufuate njia umefuata wema wametangulia. Sasa fupi, watu wengi kweli hawafuati Qur'ani, lakini binadamu sio malaika, wanakosea. Hata mimi na wewe, hata huyu tunakosea, tunakafirika. Imana kila baada ya sala tunatoa salamu mbili, tunasema nini? Astaghfirullah, astaghfirullah. Maana yake nini? Yaani tumwambia Mungu hata kama tumetekeleza ibada yako hii, lakini bado tunaamini sisi tuna upungufu. Ndani ya sala tunaghafilika, ndani ya sala shetani analetea mambo ya nyumbani. Pamoja na hivi Mungu mkubali hivi hivi. Sema astaghfirullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafungua Makka, alikuwa mji wa masanamu na washirikina, umekuwa mji wa Waislamu. Sio neema, sio neema jamani? Kama yuko muda safari, yani muda yetu hii zama hii tushafanya siku kuu, sio siku 10 hafla. Mtume Mungu anamwambiaje? Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih wastaghfirhu. Hata kama Makka imeingia mkono wako, sio kwa ujanja wako tu Muhammad, Allah amekusaidia. Sasa binadamu upungufu tunayo, lakini mtu asikate tamaa ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu alam.